Join us for a moment of prayer.
Aya, wacha sasa tutumie imani yetu. Funga macho, chukua glasi yako kwenye mkono wako ama chupa yako ya maji ili tuweze kuyabariki tukitumia imani yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wangu, wewe kulingana jinsi umesema kwa neno lako ya kuwa ukiwa upande wetu ni kipi kitakuwa kinyume yetu hata juu yetu? Hakuna kile ambacho kitakuwa mbele yetu, juu yetu, au sehemu yoyote katika maisha yetu, iwe tatizo ya uraibu, iwe tatizo ya magonjwa, iwe tatizo ya kifedha, iwe tatizo ya chuma ulete ama makata ama majini, iwe tatizo hata ya kuanguka kifafa, ya ulemavu, haitakuwa mbele yetu. Kwa hivyo sasa hivi Bwana, wale ambao wamepiga simu, kama wale ambao wamesikia na wamekosa hata uwezo wa kupiga simu, ila mambo ni mengi ambayo yako juu yao, yako kinyume nao, ila wanasema wanakujua wewe Mungu. Lakini sasa hivi tunaomba Mungu wangu, kwa sababu wameshika maji yao, uweze kuyabariki, yakuwakilishe wewe, ili watakapo ya kunywa yote ambayo yako kinyume nao yapate kutoka, kwa sababu utakuwa pamoja nao. Mungu wangu, warejeshe afya zao. Ukiwa upande wao utawashindia kinyume na hiyo shida, kinyume na hiyo changamoto. Ukiwa upande wao utawapa mafanikio. Ukiwa upande wao, hiyo tatizo ya kukosa ajira, hiyo tatizo ya ulevi haitakuwa shida tena, maana umeahidi kwa neno lako, wakikurudia wewe nawe utaweza kuwarudia, na ukiwarudia utaleta mafanikio, utaleta ushindi. Na kama andiko linasema kwa wakati wa Yoeli ya kuwa warudishia miaka yote iliyoliwa na nzige, Bwana urudishie huyu mtu yote aliyoyapoteza, huyu ambaye anapoteza simu kila wakati, huyu ambaye ana mpango lakini hela anapozipata hajui zinapoenda. Utamrudishia yote ambayo iliyoliwa na nzige, na jina lako litatukuzwa katika jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Mtu wa Mungu, sasa maji yako yamebarikiwa, yana nguvu sasa, yana upako sasa. Kunywa sasa kwa maji yako. Ndiyo, sasa hivi unapokunywa, barikiwa katika jina la Yesu. Rejeshewa afya yako sasa hivi, ponywa sasa hivi, pepo alaya na kuacha, roho ya uraibu inakutoka na unakuwa huru katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tunatangaza uko huru, sema amina. Amina. Kwa hivyo umebarikiwa wewe pamoja na familia yako. Jumapili hii saa 4 asubuhi au saa 1 asubuhi tuwe pamoja na wewe kanisani. Daudi anasema, nitakurudishia nini kwa ukarimu wako katika maisha yangu? Anasema nitachukua kikombe cha wokovu. Jumapili hii utapokea kikombe cha wokovu na Mungu ataweza kuokoa nafsi yako kutokana na shida zote za hapa duniani. Kwa hivyo tuwe pamoja Jumapili hii. Kutoka kwenye studio tunasema asanti kuwa pamoja na sisi, ubarikiwe.
Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, mahali tunapopatikana makao makuu, barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza ama zamani Quality Plaza, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Fokulendi kwa Masai muuza maji, na kule Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika Kwangwale katika shule ya Masaburi. Fika upate msaada. Kwa imani yote yanawezekana.